MWAMUNDA Media, you are watching the world this time.
Aliyekuwa rais wa taifa la Kenya Daniel Toroitich Arap Moi wakati mmoja alisema, na namnukuu, "Siasa mbaya, maisha mbaya." Taifa la Kenya limejipata katika njia panda basi na kutojua waende wapi na warudi vipi. Taifa la Kenya liko katika njia panda sawa na kidosho aliyejikuta na wanaume wanne na kule haliko haelewi aendako. Swali ni je, ni nini kinaendelea katika taifa la Kenya? Anaitwa Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya Kenya William Samoei Arap Ruto pamoja na msaidizi wake Rigathi Gachagua. Swali ni je, kumetokea nini kwa wawili hawa? Rigathi Gachagua anaonekana kuwa na siasa tofauti na bosi wake, kinyume na agano la awali. Gachagua kupitia kwa maoni yake ni kwamba Ruto pamoja na serikali nzima ya UDA wanazidi kumdhararisha basi na kuweza kumnyima taarifa muhimu katika Ikulu. Swali ni je, Gachagua alianza kunyimwa lini taarifa muhimu wakati yeye binafsi alisema ameweka mitego mbele na nyuma kusini mashariki mwa Ikulu ya Nairobi, na haya yote kumulenga aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya Raila Amolo Odinga. Gachagua kupitia kwa mbinu mbalimbali anatumia mbinu ya ukabila kuweza kusema ametelekezwa. Swali ni je, hakufahamu kwamba kinachozunguka urudi tena? Yaani aliyekuwa makamu wa rais katika taifa hili la Kenya ambaye sasa ni rais wa Kenya William Ruto alikuwa na usemi huo huo, kulia asubuhi, mchana kusherekea, usiku kusema ametengwa. Licha ya kuwa serikali ya Kenya imekuwa ikitenga na kutengua, Gachagua kweli huenda akatengwa, lakini ipo haja ya kuweza kurudi na kutuambia. Ingekuwa mimi ni Gachagua, ningeamua na kunyamaza kimya sawasawa na mbumbumbu mzungu wa leli. Hatimaye kufikia sasa wananchi wa Kenya wameweza kufahamu fika kinachowasubiri kule mbele. Hii imekuwa ni kugutuka kwa wananchi wa Kenya na hususan waliounga serikali ya UDA mkono. Ni hatua ambayo itagharimu nchi na taifa rasilimali ya mali na aswa wengi kuweza kupitia msongo wa mawazo. Swali ni je, hatima ya vita hivi vya mawiji wawili katika serikali yataishia wapi? Walisema Waswahili, ndovu wawili wanapopigana nyasi ndiyo huumia. Wakenya kwa kweli wangali wanachuta licha ya hatua na mbinu shagarabagara zilizochukuliwa na serikali ya UDA haswa kuweza kufufua uchumi, siasa inazidi kuendelea. Swali ni je, mwananchi na mama mboga atasaidika vipi? Ni takriban miaka 2 iliyopita tangia serikali ya UDA kuweza kuchukua hatamu kwa aliyekuwa amiri jeshi mkuu wa taifa la Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Baadhi ya maendeleo aliyoacha Uhuru Kenyatta bado yangali yalipokuwa, huku siasa zikizidi kupamba moto, na huyu amiri jeshi mkuu kwa jina William Samoei Ruto, ikiwa hayupo ardhini kusafiri, yuko angani sawa na mwewe. Kisa na maana, safari mbele, safari nyuma, na akiwa katika nchi ya taifa la Kenya ni safari katika taifa hili. Wananchi wa Kenya wanazidi kuteseka kutokana na siasa duni alivyozungumza Rais Moi inayohusiana na taifa la Kenya. Kwa sasa kile tunapaswa kufahamu kama nchi na taifa ni kwamba tunaelekea babaya. Hivi alivyozungumza mwimbaji mmoja akasema, wananchi wengi wanalala hohehahe, wengine shagarabagara, na sisi kama nchi na taifa kupitia kwa mbinu na msemo ulioletwa na vijana wa taifa maarufu kama Gen Z, Hatutasimama maovu yakitawala. Aliyekuwa waziri mkuu wa taifa hili la Kenya, Raila Amolo Odinga, na nia yake ya kuweza kuwania wenyekiti katika Umoja wa Afrika ikazidi kushika moto. Rais Ruto akaonekana kuweza kuwa mwendani wa karibu wa Raila Odinga, kinyume na alivyotarajia Gachagua. Swali ni je, ni nini kilichotokea? Makamu wa Rais Rigathi Gachagua anaonekana kuwa na upinzani kutoka kwa wabunge, hususan wabunge wa Mlima Kenya kama vile Kimani Ichung'wah. Hii imepelekea makamu wa rais kuweza kuwa na wasiwasi na basi kuweza kufikiria kuhusu urithi wa Mlima Kenya. Swali ni je, ni nini kinaendelea katika Mlima Kenya? Rigathi Gachagua amekuwa mbumbumbu mzungu wa reli akizunguka na kuweza kuandaa wananchi wa taifa hili la Kenya kwamba ameweza kutekelezwa, lakini ukweli mchungu ni kwamba anafikiria kuhusu namna ya kuweza kudhibiti Mlima Kenya. Wabunge kama Kimani Ichung'wah miongoni mwa wengine wameona hatua hii na kuweza kumkana kweli kweli. Siasa ya mapema aliyoianza makamu wa rais Rigathi Gachagua huenda ikamweka babaya, huku Odinga pamoja na rais wa taifa wakionekana kuelekea katika makao makuu ya AU angalau kuweza kuungwa mkono. Swali je, hii itafaidi vipi nchi na taifa? Na pindi Rais Ruto pamoja na mdogo wake Rigathi Gachagua wanapososana, mbona nchi na taifa inaonekana kugawanyika? Mawaziri katika serikali wamegawanyika, huku wabunge wakionekana wakiwa na milengo mbalimbali na maoni tofauti kuhusiana na semi zinazozidi kutolewa za kikabila baina ya rais wa taifa na makamu wa kwake Rigathi Gachagua. Hii huenda ikapelekea njia panda, na hapa huenda mlima ikawa imegawanyika mara mbili. Kunao wale wanaomuunga mkono Kithure Kindiki, huku wengine wakizidi kusema ni Rigathi Gachagua. Kunao mbinu wazungu na wasomi walisema divide and rule, yaani gawa ukaendelee kuongoza. Huenda ikawa Rais Ruto ametumia mbinu hii angalau kuweza kuendelea katika uongozi. Katika pitapita za kwetu, baadhi ya wananchi na hususan Mlima Kenya wanazidi kusema wametelekezwa ama wameweza kuachwa nje ya serikali, na hivi wanazidi kulalama kwamba mtoto wao wa nyumbani Rigathi Gachagua aweze kuregeshwa kazini. Swali je, ni Mlima Kenya peke yake hufaidika kutoka kwa nchi na taifa? Na hivi watu wa pwani, kusini, kaskazini, bonde la Ufa miongoni mwa wengine watafaidika vipi iwapo Mlima Kenya watazidi kusema wao ndio wametekelezwa? Sasa hivi tutazidi kulivalia njuga swala hili na tuseme Rigathi Gachagua bado yuko safarini, lakini hafahamu aendapo. Waswahili wakasema msafiri ni aliye bandarini. Wote wako safarini, ila meli hii ya Titanic iliyozama mwaka 1912 inaonekana kuyumbayumba na hivi karibuni itazama. Wazungu wakasema kwamba kile kitoboe kidogo kinachoingia katika meli huenda kikazamisha meli kubwa. Uwezekano upo taifa la Kenya liko katika njia panda na serikali ya UDA kuonekana kuporomoka. Isisahaulike kwamba serikali ya UDA ilipochukua hatamu, walionekana kumutusi kwa sana aliyekuwa amiri jeshi mkuu wakati huo, Uhuru Muigai Kenyatta. Wakamuita majina mlevi, wengine wakamuita mfisadi, mtu asiyefahamu lolote, kwa lugha ya Kiswahili mufti mbumbumbu mzungu wa reli. Rigathi Gachagua amejipata katika njia panda ya kuweza kuomba msamaha na hususan katika eneo la Mlima Kenya. Alisema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa mtu mjinga, mshenzi, mwizi Pamoja na muuaji. Isisahaulike kwamba Rais Uhuru Kenyatta wakati huo aliweza kuteketezewa shamba lake lililoko maeneo ya Ruiru na basi takribani mbuzi 1,000 kupotea. Na hapa Kimani Ichung'wah pamoja na Rigathi Gachagua wakajipiga kifua na kujigamba kwamba kwa kweli wameweza kufanya lililo la haki. Tutazidi kupekua na kupekua zaidi kuhusiana na suala hili la Mlima Kenya na ni vipi maisha ya Wakenya yatazidi kuathirika pindi ndovu wawili wanapopigana.